Kongolo. Bana, kama nilivyokuambia kwamba tukitoka katika session ya kwanza ya interview tunakuja kuwa na The Yemen hapa, au sio?
Mhm. Yes.
Ngoma inaitwa Kunguru ya kwake Mbosso.
Mhm.
Fukuza kunguru. Hatari sana. Bana, shiriki mchezo super. Make sure unashiriki mchezo super kwa sababu ukiweka shilingi 1000 basi inakupa ile nafasi ya kujishindia gari aina Toyota IST, bodaboda tatu na shilingi milioni 10. Unachagua moja tu hapo, au sio? Hivyo kwa shilingi 1000 yako, buku lako tu, mchezo super tuko kwa ajili yako. Shilingi milioni 1 kila siku kwenye The Base iko pale, shilingi milioni 5 kwenye taarifa ya habari, lakini pia usisahau kwamba jackpot ya Jumamosi na ya Jumapili. Kwa hiyo ni wewe sasa kushiriki mchezo super, au sio? Watu kuna The Yemen hapa. Bana, vipi wazee wangu?
Yes. Fresh sana bro.
Tuko fresh eh? Naona leo mwanangu muondoka kama kiofisi ofisini hivi.
Kabisa.
Official.
Kiofisi official.
Ameonekana kama mtumishi.
Kama mtumishi wa umma fulani hivi eh.
Kabisa kabisa.
Wanataka watu wakuogope.
Si unajua tena kidogo mara moja moja tunabadilisha badilisha ladha. Washatuzoea zoea tukiwa mabwanga nini, nikasema leo ngoja niende kama mwalimu hivi. Na kweli.
Oh.
Fika pale njiani pale, vipi? Wewe musika humu nini? Kaambia musika.
Mbona kama mtu wa kampuni huyo, mtu wa system.
Anakuwa amekuja kuomba kazi.
Mbona kama mtu wa system huyo.
Kabisa bro.
Hatari sana. Bana, vipi lakini?
Fresh.
Kila kitu kiko fresh eh?
Kila kitu kiko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Harakati zinasonga, pumzi kama hivi hatulipii vati wala kodi. Jambo la kushukuru kwa kweli bro.
Hatari sana. Bana, tupo na Chunky pamoja na Sumatoto eh?
Yeah.
Vipi mzee wangu?
Fresh tu kabisa.
Mambo ni mazuri sana, shavu linatoka nini?
Shavu linatoka wapi? Tumeisha, tumejipata wapi?
Amejipata. Eh.
Hamna bwana mzee.
Naona nanili zimeshakuwa nini?
Zinaanza kukua kuwa, bado hazijakuwa, ila zinaanza kukua kuwa.
Alafu sasa hivi maangu mnakuwa weupe nini tofauti na zamani.
Sasa hivi hamna, sasa hivi tunalala sana.
Maputi.
Au ndo maji mengi?
Tunalala sana, hatutembei, hatutembei.
Hamna, sasa hivi jua kidogo tunalikwepa nini?
Ah.
Au ndo maji mengi?
Hamna.
Tunalala sana.
Maji mengi Vincent Kigosi bro. Samani bro.
Hatari sana. Vipi harakati zinaendaje za ngoma nini? Ngoma zinatoka inakuwa vipi? Kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana hapa.
Alisusa kidogo huko The Base.
Mapokezi yanakuwa vipi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wimbo wetu mpya tulioachia umetupeleka sehemu fulani, tunaona kabisa kila nyimbo sio tukitoa, kwa sababu tunaona mabadiliko makubwa kwenye muziki wetu.
Yeah, okay.
Tulikaa ndani ya mwaka huu ndo tunaachia nyimbo yetu ya kwanza, video yetu ya kwanza.
Acha bana. Hii ndio video ya kwanza.
Kwa mwaka mmoja ndo tumeachia hii video yetu ya kwanza.
Mliamua kutulia kwanza au sio?
Tulikuwa tunajipanga, tulikuwa tunatengeneza audio za kutosha, collab nyingi. Unajua nyimbo inayofuata itakuwa collab. Sasa hivi tunataka tuende na collab kwanza. Ya, na wasanii.
Collaboration na wasanii mbalimbali au sio?
Ya.
Ni na nani tena?
Asili yetu lakini vizuri.
Hiyo ni siri ya kambi hiyo, siri ya kambi hiyo.
Tutaziona tu inshallah.
Kwa hiyo mwaka 2024 ni mwaka ambao mmeupania.
Nyimbo yetu moja tutaiachia ndio hii, nyingine zote zinafuata collab.
Okay, mwaka mzima huo.
Ya, ya, mwaka mzima.
Hatari sana. Kwa watu inabidi wajipange.
Ya. Ya.
Bwana, si unajua watu tumeona tumeimba sana wenyewe kibao mara nyingi sana, ngoma nyingi sana, lakini kila mtu anakuja anasema hivi ninyi mnaonaje sasa hivi mkija na makolabo? Tukakaa tukalifikiria tukasema unajua ni jambo la kweli kabisa. Ukiona mtu anakaa anasikiliza kazi zako afu anakuja kukuambia kweli front hivi, unaona kabisa kuna kitu hapa kweli.
Lazima mchanganye. Lazima mchukue mashabiki wa huyu msanii na mashabiki wenu, then mnawachanganya, mnawacombine, au sio?
Tucombine kabisa tukaona ngoja tukae kwa maana unaona kimya kipindi kirefu sana hichi hapa, lakini licha tu ya hivyo tukaelekea kimasomo kidogo kusomea swala la muziki. Unajua wana muziki watu wanaona kama ni ngumu, lakini
Hii unanipa mpya hii mwanangu.
Exclusive.
Hii exclusive eh.
tulienda Tasuba pale.
Haya maswala ujue, haya maswala si nachukulia simple, lakini kule kwa wenzetu ndio maana unaona wenzetu wanafanya vizuri sana, muziki wao inakuwa ni ile hali ya juu kwa sababu hizi kazi wamezisomea eh. Yaani ukiachana na kuwa na talent na kitu, ukisomea tena hicho kitu inakufanya unakuwa mkubwa zaidi ya pale. Kwa sababu unaweza kuwa unajua muziki lakini pia muziki, yani kuna unajua muziki, unajua kuimba, ila kuna vitu ndani ya muziki huvijui eh.
Kabisa kabisa kabisa
Kwa hiyo ndio maana unaona Sauti Sol wale, Sauti Sol muziki wanaojua lakini pia wameusomea.
Yeah.
Watu kama wakina Tiwa Savage, wakina nani, muziki wanaojua
Wameusomea. Mhm.
kabisa.
lakini pia wameusomea huo muziki. Ni kitu cha tofauti sana kuona wasanii kutoka Tanzania washajiingia katika masuala ya kuimba imba afu wakatoka wakaenda kusoma tena.
Ndio maana
Ni
inakuwa ni shida.
Kwa mtihani.
Unajua sisi unajua asilimia ya wasanii wengi sana Ambao tunachipukia, kuna ile hali ya kujiweka kwamba nataka niwe kama msanii fulani, lakini yeye mwenyewe ajiangalie nini anachobidi awe nacho, umeona?
yeah. Mm. Mhm.
Inabidi awe na uwezo wa aina gani. Unajua sisemeki ubaya au sisemeki kusema labda kwa sababu kitu fulani na ujuzi nacho, hapana. Ili ukue, cha kwanza lazima kwanza ujitambue na ujue kabisa kwamba nipo katika nafasi ipi.
Mm.
Na ili ujijue upo katika nafasi ipi, cha kwanza lazima kwanza uangalie kwamba nilikoanza, nilipo na napotaka kufikia, kuna target gani, yani kuna space gani ambazo nazozipitia.
Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa sisi wenyewe tukakaa tukaona kabisa tunafanya muziki ni kweli, lakini lazima tuwe na knowledge ya muziki kwa sababu opportunities ziko nyingi.
Yeah.
Lakini sasa ukienda hivi hivi tu nomo nomo, ndo mwisho wa siku nasikia tu bwana msanii kazulumiwa, sijui promoter kakimbia, kumbe kuna vitu ambavyo mwenyewe hujavijenga.
Hujavijua mapema. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kozi ya muda gani?
Ile kozi iko kwenye miezi mitatu, lakini inshallah tutazidi kuendeleza.
No, okay.
Kwa sababu napiga ya kuimba, lakini pia nataka kupiga vyombo.
Yeah.
Na mlienda wote ama ni
Wote.
Wote ndugu yangu, tutamwachaje ndugu yangu?
wote mlienda? Nani aliwapa hilo wazo?
Ofa.
Hii wazo atugia bro wetu mmoja aitwa Giligili.
Anaitwa Giligili.
Sasa bwana unajua
Asante sana ulipo.
Mm.
Yeah.
bwana kiukweli nyinyi mna uwezo wa kitu fulani, lakini kuna vitu ambavyo inabidi nyinyi wenyewe mji-upgrade.
Mm.
Kwa hiyo mnaonaje mkafanya hivi? Tukasema mwanzo kwa ngumu sana kwa sababu unajua bwana tushajiamini kwamba bwana sisi tunajua. Lakini mwisho wa siku
Utarudishaje tena na kusoma kitu ambacho tunakijua?
tukasema sawa, na ni kweli tumeona kabisa kwamba kuna utofauti tulipoanzia na tulipo
Kuna tofauti wa mara kwanza na sasa hivi.
Mm.
kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna hatua mmepiga.
Yeah.
No, okay.
Okay.
Hatari sana.
Hata kwenye kurekodi pia tumebadilika.
Ndio maana
Turekodi kama kipindi kile.
zamani na tofauti ni kuna zamani na sasa hivi kuna utofauti hapo.
Kuna gap.
Kilekea maiki hapo. Unaanza kwenda mbio.
Kuna yale masuala kidogo ya kuimba live nini yale, okay. Kwa kule ni zaidi zaidi mnafundishwa masuala gani?
Kule cha kwanza ni vocal, kujua jinsi ya kupangilia vocal yako.
Mm.
Cha pili kutambua nini unachokifanya.
Mhm.
Umeona, mwanamuziki sio kuimba tu. Mwanamuziki inabidi kuna maisha ya muziki ndani yako.
Yeah.
Okay.
Kwa lazima ujijenge, umeona, na ukue katika misingi ya muziki.
Okay.
Umeona, yani mwanamuziki sio mtu ambaye, kwa sababu unajua sisi mwanzo tulikuwa tunaimba, lakini mbona sauti yako ilindi? Sasa nakuuliza sauti yako unailinda vipi? Umeona? Lakini kumbe kuna vitu ambavyo vya kulinda sauti. Mazoezi, lakini chato mazoezi, kuna vyakula fulani inabidi usi unatumia, vingine inabidi unatumia. Yaani hivyo.
Mm.
Na tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Sasa hivi hadi katika kitokea labda Mwenyezi Mungu kajalia tumefungua studio. Mimi naweza nika producer unajua.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu
Yeah, mna
Yeah.
nazidi
producer wa ngoma zenu lakini pia ngoma za watu wengine.
Yeah. Yeah.
kabisa.
Pesa isiende mbali.
Yeah.
Pesa ibaki hapa hapa.
Inazunguka.
Pesa
Yeah.
Unafikiri?
inazunguka. Hata unaweza ukataka kuwa director mwenyewe fresh.
Yeah, kabisa.
Asimamo ni idea hizo bwana.
Na wewe.
Yeah.
Anza siku akaamsha tu usiku. Hebu panda kwanza hapo, simama hivi kwanza, yani kushuti kwanza.
Shuti. Mimi napenda sana kushuti shuti.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
Hey, mmetuletea nini leo?
Tumeleta ngoma inaitwa Sijakuzoea Hivyo, lakini sitaki nizungumze mimi, nizungumze ndugu yangu.
Mm. Mhm.
Na mimi sitaki kuzungumzia sana. Mimi nataka tuachie mashabiki bwana.
Nikajua na utarudisha mpira.
Wote hamtaki kuzungumza.
Hamna, mimi nataka, unajua tushazungumzia nyimbo zetu kibao.
Tuitazame.
Sasa hivi tunataka mashabiki ndo
Ndo wajaji.
Okay. Bwana, hebu tuitazame kwanza hii
watuzungumzie sisi wenyewe. Yeah.
Ngoja tutazame.
ngoma.
Maana mpira.
Ni noma sana, au sio?